Geni na haya halitakuwa geni kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Inapofika tetesi ya mchezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni jambo la kawaida sana.
Haya, nilipoishia ndo pale ambapo ninaendelea na kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zimekwepo. Kocha mkuu wa Coastal Union Juma Mgunda ambaye yeye amethibitisha na kusema kwamba hana tatizo kama mchezaji wake ataondoka kikosini, na mzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anawindwa sana na klabu ya Yanga pamoja na Simba Sports Club. Yeye amesema kwamba hawezi kuzuia na ni vitu ambavyo ni vya kawaida ambavyo vimekuwepo kwa mchezaji ama vimekuwepo siku zote na haviwezi kuacha kuwepo, na mengine mengi ambayo ameweza kuyazungumza. Utamsikia hapa Juma Mgunda akiweka wazi kuhusiana na nyota wake huyo ama beki huyo wa kutegemewa na beki ambaye ni kijana mwenye umri ambao bado unaruhusu kuendelea kuweza kuvitumikia vilabu vikubwa tu vya hapa nyumbani nchini Tanzania, Bakari Nondo Mwamnyeto. Karibu sana popote pale ambapo upo unanifuatilia, ni kukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na unafikiwa na taarifa hizi, lakini nikwambia asante na heshima kubwa sana kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe na taarifa zinaendelea kukufikia kama ilivyo ada. Na mimi jukumu langu ni kuweza kuhakikisha kwamba yote ambayo yanaendelea basi nakuja kukufahamisha hapa ama nakuja kukujuza kwa wakati. Sasa hivi ligi imesimama, lakini taarifa nyingi ambazo zimekuwepo ni kuhusiana na tetesi za usajili ama kuhusiana na nyota mbalimbali ambao wamekuwa wakitajwa kuweza kujiunga na timu tofauti tofauti, akiwemo beki wa kati kutoka katika klabu ya Coastal Union ya pale jijini Tanga, Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ametajwa zaidi na kuaniwa na vilabu vya Yanga pamoja na mabingwa watetezi na wazungumzia Simba Sports Club. Sasa bosi wake au kocha wake mkuu na mzungumzia Juma Mgunda ambaye ndiye kocha wa kikosi cha Coastal Union na ndiye ambaye anamfundisha Bakari Nondo Mwamnyeto. Yeye anasemaje kuhusiana na nyota huyo ama kuhusiana na mchezaji wake ambaye ametajwa zaidi kuweza kutakiwa na vilabu hivyo? Pengine Mgunda, hebu tuambie haya umeyasikia?
Ukweli ni habari kama ulivyosikia wewe na mimi nimesikia hivyo hivyo. Lakini nikwambie kitu kimoja tu ni kwamba swala hili si geni na haya halitakuwa geni kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Inapofika tetesi ya mchezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni jambo la kawaida sana, hasa kwa mchezaji ambaye tayari amefanya vizuri na anaonekana kufanya vizuri. Hilo ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo mimi hilo huwa silitilii mkazo sana, kwa kuwa najua ni vitu ambavyo vipo na kama vipo havifichiki, na itapofika wakati kwamba linatakiwa kuonekana liwe wazi litakuwa wazi. Lakini sasa hivi tunaangalia kilichopo hapo mbele, kama ulivyosema mwanzo. Sasa hivi tupo kwenye tatizo hili la ugonjwa ambao ni tatizo la kidunia, na haya mengine yatakuja tu. Afya zikiwa tuna uhakika wa afya zetu, haya yatakuja tu, wala hayana haraka. Hilo naweza kusema hivyo, kwa kiufupi naweza kusema hivi. Kwanza nikwambia kitu kimoja, mimi ni muumini wa mtu kupata mafanikio. Ukiwa na kijana ambaye ana mwelekeo wa kupata mafanikio kwenye maisha yake, basi wewe uwe sehemu ya kuhakikisha kwamba mafanikio anayapata, usiwe sehemu ya kumzuia. Kwa hiyo likija jambo jema kwa kijana wako, basi sidhani kama ni wakati wa kufikiria fikiria mara mbili mbili, lakini naamini kabisa kwamba sasa hivi bado ni mchezaji halali wa Coastal Union pamoja na mkataba wake ambao bado mwaka mzima. Lakini na kingine ni kwamba haya ni maisha, inapofika swala la maisha tunafikiria maisha, na ni jambo ambalo linazungumzika. Likifika wakati wa kuzungumzika, sioni shaka.
Haya, kocha huyo Juma Mgunda ambaye mwenyewe anasema kwamba hana shida na wala hashangazwi wala hashtuki pia kuhusiana na tetesi ama mchezaji fulani kuweza kuhusishwa kuweza kujiunga na timu fulani. Anasema ni vitu vya kawaida na vipo na vitaendelea kuweza kuwepo kwenye soka. Ni mambo ambayo yanakuwepo kuhusiana na tetesi ama mtu fulani kuweza kuhusishwa na timu nyingine, lakini kama ambavyo amesisitiza, umemsikia Kwamba kijana wake bado ana mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuweza kukipiga pale katika Coastal Union kutokea jijini Tanga, akiendelea pia kula machungwa na nini. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda kuhusiana na Bakari Mwamnyeto. Yanga pamoja na Simba ndizo ambazo zinatajwa zaidi kuweza kuinasa saini ya beki huyo ambaye msimu huu wakati ulivyokuwa ukiendelea, nazungumzia kwenye dirisha dogo la usajili, pia klabu ya soka ya Yanga ilihusishwa kwa asilimia kubwa sana ya kuweza kumnasa mchezaji huyo ama kuweza kumshawishi beki huyo kuweza kutua mitaa ya Jangwani, lakini naona dili lilishindikana ama mambo hayakuweza kukamilika na dirisha likawa tayari limeshakwisha kufungwa. Sasa wakati huu wamehamishia tena nguvu kwa nyota huyo kwa ajili ya kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kuinasa saini ya Mwamnyeto ambaye anacheza vizuri katika eneo la katikati ama beki wa kati, naweza kusema hivyo, na amekuwa kwenye kiwango bora zaidi kwenye kikosi cha Coastal Union. Kwa hiyo kama Yanga watafanikiwa kuweza kuinasa saini yake, manake ni kwamba watakuwa wameweza kuongeza jembe lingine ama watakuwa wameongeza mchezaji mwingine ambaye ana kiwango sawa na wachezaji wengine ambao watakuwa wanaanza. Manake ni kwamba ndo ile sasa tafasiri ya kikosi kipana. Yaani kikosi kipana manake si kwamba kuwa na wachezaji wengi, lakini ni kuwa na wachezaji ambao wanaendana ubora na wanaendana kila kitu. Maanake ni kwamba kama utamtoa Saidi Makapu ama kama hataanza Saidi Makapu, basi ni nani ambaye ataanza pale, na atakayeanza anatakiwa awe kwenye kiwango kama ambacho anacho Makapu au zaidi ya Makapu. Hapo ndipo ambapo unaweza kusema kwamba una kikosi kipana. Lakini wakati hayo yote pia yakiendelea, wapo baadhi ya nyota ambao wanatajwa kuweza kuondoka kikosini Yanga na mikataba yao ambayo inatajwa kuelekea ukingoni. Lakini pia Bernard Morrison ambaye yeye ndo mchezaji wa kwanza aliyefanikiwa kuweza kuongeza mkataba ama ndiye aliyeongezewa mkataba mpaka hivi sasa, huku ikiendelea sinema ya Papi Kabamba Shishimbi ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na mabingwa watetezi pia na wazungumzia Simba, na ishu yake inaonekana bado haijawa sawa, na pia alithibitisha hapa makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela na kusema kwamba ni wazi kwamba Papi Kabamba Shishimbi bado hawajampa mkataba mpya. Lakini pia kwa namna ambavyo mambo yanazungumzwa ni kwamba Papi Kabamba Shishimbi anataja dau kubwa sana ambalo analihitaji ili kuweza kusaini mkataba ama kuweza kubakia pale Jangwani. Shishimbi pamoja na Morrison kama sasa watamalizana, maana yake ni kwamba Shishimbi ataungana na Bernard Morrison kwa kuweza kujihakikishia nafasi ya kuwepo Yanga baada ya kocha Luc Eymael kutaka ongezewe mikataba. Hali ipo tofauti pia kwa baadhi ya nyota wengine ambao hawa wamekuwa wakitajwa kwamba huenda mwishoni mwa msimu huu na wenyewe wakawa ndo mwisho wa kuendelea kuweza kubakia kikosini Young Africans, akiwemo David Molinga Falcao pamoja na mwingine ambaye ametajwa sasa hivi ama anazungumziwa ni Mrisho Khalfan Ngassa Anko, kwani ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba waliokuwa kwenye orodha pengine ya kuweza kuachwa na mabingwa hao wa kihistoria. Kocha Luc Eymael ambaye mapema kabla ya yeye kuweza kuondoka, kwa taarifa ambazo zilizopo ni kwamba aliweza kuiacha ripoti yake kwa ajili ya kuweza kuona ni namna gani ambavyo uongozi utaweza kuifanyia kazi ripoti hiyo mapema, kwamba uongozi unatakiwa kuhakikisha wanaongeza mikataba mipya kwa nyota wote ambao wanamaliza ama mikataba yao inamalizika na waliokuwa wakitumikia kikosi mara kwa mara. Fasta mabosi hao pia wameanza na Morrison ama walianza na Morrison ambaye ndiye alikuwa wa kwanza kuweza kumaliza swala hilo la kuweza kusaini mkataba wake wa miaka miwili. Kisha anayetajwa ni Papi Kabamba Shishimbi ambaye inaelezwa kila kitu kwake kipo vizuri, lakini nafikiri bado tu mambo kadhaa hapo ambayo yanaweza kumaliziwa. Lakini Jafari Mohamed, Saidi Juma Makapu, Tarik Seif na Deus Kaseke pia wakitajwa kuwa watapata mkataba ama wataongezewa mkataba na kuendelea kuweza kusalia kikosini Yanga. Hata hivyo, nyota wengine ambao pia mikataba yao imeelekea ukingoni ni David Molinga, lakini pia yuko Mrisho Khalfan Ngassa Anko, Rafael Daudi, Andrew Vincent Dante na Juma Mahadhi ambaye Mahadhi ni majeruhi wa muda mrefu ama anasumbuliwa na majeraha kwa muda mrefu na hajatumikia kikosi hicho ama hajawa sehemu ya kikosi hicho, na nafikiri kwa takriban msimu mzima uliopita na huu pia unaelekea kumalizika. Kwa hiyo ni misimu kama miwili hivi ambayo Juma Mahadhi amekosekana kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo wapo kwenye hatihati baadhi yao ya kuweza kupewa mkono wa kwaheri kupitia agizo la kocha Luc Eymael na kuweza kutaka watu wa kazi, na imeelezwa kwamba sio wachezaji hao tu, lakini hata wale ambao baadhi waliotolewa kwa mkopo kama Ali Ali kisha Kagoma, Isa Muharami, Marcelo na wengine ni kati ya wanaoweza kupewa mkono wa kwaheri, japo viongozi wamekuwa wagumu kuweza kusema hilo ama kuweka wazi kwa mtu kama Molinga ambaye ana mabao 8 akiwa ndiye kinara wa klabu hiyo kwenye upachikaji wa mabao. Molinga amekuwa hana uhakika wa namba mbele ya Luc Eymael, huku Dante tangu arejee pia kikosini ametumikia dakika chache sawa na Ngassa, pia Ali Ali, Rafael na Mahadhi ambaye hajatumikia kabisa timu hiyo kama vile za kufikiria hawa wapo. Kocha Eymael ambaye alinukuliwa na kusema kwamba nimewaeleza viongozi wa Yanga pamoja na wadhamini wao kampuni ya GSM kabla ya kuanza kusajili wachezaji wapya waongeze mikataba mipya wale wote ambao nimekuwa nikiwatumia kila mara, baadhi naona tayari. Ndivyo ambavyo mambo yana kwenda. Kwa tusubirie kuweza kuona ni kipi ambacho kitafanyika. Maoni yako ni muhimu sana, andike hapa alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.